Yanga siku hizi anakwenda kama Baraka Pacome, Zouzoua Pedo. Baba uko kichwani, hiyo staili ya lini? Nyama nyingi huyo ngamia huwezi kuzungumza. Umepata uwazimu, huwezi kuzungumza baba.
Ngamia.
Huyo ngamia.
Huyu ngamia aliyempanda Ahmed Ally tumeenda tukampata yule yule aliyempanda Ahmed Ally kwenye Simba Day, ndio huyu tunaomtafuna.
Aka. Alompanda Ahmed kwenye Simba Day. Sasa huo si uchokonozi huo kaka.
Sasa hii makombe kakosa hadi ngamia aliyepanda pia tushindwe kumtafuna.
Mmempata wapi huyo ngamia?
Tumeenda kumuinda, alikuwa yuko wapi unajua? Kuna sehemu Kigamboni unapita mbele wanapita Puna huko kama unaenda Kimbiji.
Matukio ya supu yanaendelea baada ya kumkanda mnyama mnavyotaka. Matukio kama haya Baraka yanaongeza nini kwa klabu yenu ya Young Africa?
Simba wanatamani sio supu, wangetamani hata kuwa na maharage day. Ila hawawezi, viongozi wao hawawezi kuandalia, msemaji wao sio mbunifu. Ila Yanga sisi tunakunywa supu, tumeanza supu ya mbuzi, tumekuja ya ng'ombe, sasa hivi tunakunywa supu ya ngamia. Kwa ndugu zetu tunawaombea wawe hata na maharage day ili mradi kuwafariji.
Kwani Boss Mo anashinda?
Maharage day anaweza akajitahidi akaweza, ila supu ya ngamia hawezi. GSM tu.
Mo hawezi.
GSM ndo anaweza kuangusha ngamia.
Unamfezesha Mo.
Ngamia mmoja ni milioni 75. Ngamia huyu mmoja. Sasa hapa ili walishe wananchi wale kuwepo hapa lazima uwe na ngamia watano. Ngamia moja na kilo 500. Lazima uwe na kilo 2500 hapa. Ngamia watano hao. Milioni 75 mara tano.
Milioni 75 hiyo hesabu achia wapige wana Simba hiyo.
Mara tano. Hawezi hata hesabu zenyewe.
Hawawezi.
Hawezi.
Wanasema Jinja huwa anastahili kuwa MVP wa ligi kuu Tanzania bara. Pacome hana maana mengi kama yule dogo.
Bora kama kuna ngamia mwingine tumpe MVP kuliko kupewa Charles Ahoua.
Baraka unasema?
Kama kuna ngamia mwingine ambaye tulisahau kumchinja tumpe MVP kuliko kumpa Charles Ahoua.
Kwa nini Charles Ahoua astahili?
Dunia nzima watu wote wa mpira wa Tanzania, watu wa mpira Ulaya kote wanakuambia hakuna kama Pacome Zouzoua.
Hadi Ulaya.
Alafu mchezaji wa mechi kubwa MVP unaonesha uwezo kwenye mechi kubwa. Angalia anachokifanya Pacome Zouzoua kwenye mechi kubwa. Charles Ahoua hakuna hata mechi moja kubwa ambaye amefanya vizuri. Sasa sisi wa nini? Yaani ni mchezaji ambaye hajawahi kushawishi watu katika mechi kubwa. Yeye mpaka atengewe, kila siku utengewe. Yaani maana yake akikuta hata kama mke wake siku kakazakaza kufosi hawezi.
Hadi atengewe.
Mpaka atengewe kila siku.
Fedhea hizo kaka.
Mimi nawaambia, lakini Pacome hata kama yaani hata kama umekasirika utatoa.
Wachambuzi wanasema mpinzani utatoa utoi. Wachambuzi wanasema mpinzani wa karibu wa Young Africans alikuwa bodi ya ligi na waamuzi, kwamba ndo amebeba beba mpaka Yanga wakashindwa kuchukua kombe, wakaja kuchukua kombe mwishoni zaidi, wameshindwa kuchukua kombe mapema. Kweli bodi ya ligi na waamuzi walikuwa wanawanyonga nyonga kombe lenu mapema.
Hiyo ni ukweli usiofichika. Yaani sisi Light Board ya ligi na TFF wangekuwa wamenyoka, Yanga ilikuwa inatangaza ubingwa bado mechi 8, kwa sababu Simba alikuwa anatakiwa apoteze mechi 8 msimu huu. Amefanya madudu ya ovyo na ambayo yameamua mechi, madudu 8 kwenye mechi 8. Si umenielewa? Kwa hiyo yule jamaa ilibidi sisi tutangaze ubingwa kabla ya mechi 8. Lakini TFF na bodi ya ligi kwa sababu ya kukamkumbe kwao kujaribu kumpenda penda Simba kumbeba beba, ndio maana tumefika hapa tulipofika.
Marefa lakini wamewanyonga si penalti sio penalti.
Marefa ameonyonga Simba.
Hawa wapya sasa? Wa Misri hawa wadatu wa
Watakuwa waeleweki sasa. Kwani marefa wameomba akina nani? Wao si ndio wamepiga kelele barabarani wanataka marefa watoke nje ya nchi. Wakaletewa marefa kutoka Misri. Wakaanza kupiga kelele na kujitamba, tumesikilizwa, marefa wamekuja kutoka nje, kitaeleweka. Mwisho wa siku wao wakiona beji ya FIFA ndo shida yao. Yaani beji ya FIFA ndo wanavita nayo Simba. Refa yote mwenye beji ya FIFA lazima Simba aumie hiyo mechi. Tumempiga na maamuzi bora kabisa, waamuzi wamenyooka, hawana mbambamba, Simba lazima akae. Si unanielewa? Acheni wananchi tunywe supu jamani. Ubingwa ulikuwa na mazongezonge mengi sana. Tumepambana sana kukomboa mpira wa Tanzania, tumepambana kukomboa madhalimu wa Tanzania, tumepambana. Yaani kulikuwa na mambo mengi sana msimu huu.
lakini mwisho ya yote mpaka Jemedari Saidi Kazumari Mtipa amechukua kombe. Mchezo wa maana kabisa, mtu wa maana huyo.
Ngoja niweke kitu. Jemedali ujue kaka yetu Katika mpira wa Tanzania huwezi kumkataa Jemedali. Jemedali ni mtu ambaye ana historia nayo kubwa sana mpira wa Tanzania. Lakini kuna muda Alikuwa anaenda kwa maelekezo. Mandunduka walikuwa wamemshika. Mandunduka alikuwa amempanda kichwani, akawa anashindwa hata kuongelea mpira. Kwa hiyo sasa hivi amerudi, ameona kweli wananchi wana deserve kupata kile wanachokistahili. Sisi tunasema asante.
Kwa jemedali kuwapongeza mnasema.
Sisi tunasema asante.
Jumapili visiwani pale mnamalizia mechi yenu ya mwisho msimu huu ikiwa ni kwa CRDB Bank Federation. Na yule wana mtoto wenu Singida Black Stars. Kwanza tuanzie hapo. Singida mtoto wenu.
Mimi naomba niulize swali, kama Singida mwanangu, Simba nani wangu? Kama Singida mwanangu, Simba nani wangu? Maana mimi Singida ananisumbua nikikutana naye. Lakini mimi Simba nikikutana naye mimi napiga tu. Mara tano mfululizo nimepiga Simba. Si umeelewa? Alafu anatangazia watu sijui eti mai wako, sijui nani, sijui ndugu zako. Yeye ndo, yani yeye ndo kibonde wangu wa kwanza. Si umeelewa? Kwa kama Singida mmempa jina mimi mwanangu, Simba atakuwa nani wangu? Simba ndo timu inaongoza kumpa alama Young Africans. Simba ndo timu inaongoza kupigwa na Young Africans. Ana kazi ya kutaja watu mara Singida, mara Azam, mara nani. Mbona yeye hajitaji? Na yeye inabidi tumuulize logo ya GSM iko wapi? Kwa sababu anawatuma Dodoma, yeye kazi anashindwa, ndo nini sasa? Tena mimi nimemshauri tu kwa sababu hakuna walichoambulia msimu huu. Ujue ngamia mkubwa sana. Ngamia ana mkia mrefu. Ile mkia wa ngamia unawatosha kuwafariji Simba. Tumeubakiza hapa.
Waje kunywa supu ya mkia.
Waje kuchukua mkia wa ngamia wakapike supu waje wanye. Sijui umeelewa? Hawana chochote walichoambulia msimu huu. Yaani hakuna walichoambulia. Yaani mpaka nawaonea huruma. Kuna muda nawaonea huruma, unajua kwa sababu hawa sio maadui zetu Hawa watani. Unajua kuna muda mtani wako anateseka mpaka unamuonea huruma. Sasa hebu ifike wakati jamani.
Unataka kusema dabi imepoteza mvuto?
Dabi kusema kupoteza mvuto mimi siwezi kukubaliana nacho kwa sababu mimi naamini Simba na Yanga siku zote bwana wakikutana mambo yanaumana, si umeelewa? Ila kwa kipindi cha katikati Simba amegeuka wateja sana mpaka Azam, sawa? Wanageuka kuwa wanatoa mechi ngumu kwa Young Africans. Singida anatoa mechi ngumu kwa Young Africans. Lakini Simba amekuwa ni hivi. Kwa kuna muda watu mpaka wakisema kwamba mechi ya Simba sio dabi tena, unawaelewa, lakini dabi ya Tanzania ni kati ya Simba na Yanga.
Tumalizie na hili kombe linakuja, mnalitoa visiwani, mnalileta hapa, au ndo familia mnawaachia nao wapate chochote kitu?
Sisi mwanangu hatucheki na yoyote baba. Sisi hatucheki na yoyote. Sisi stori baada ya dakika 90. Ndani ya uwanja kila mtu na habari yake. Sisi tunachukua makombe yote matano. Kombe zote tano. Yaani alivyovikosa vyote Simba vyote tunavichukua.
Hiyo sasa.
Asante sana.